Tunashukuru kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ameathiriwa na njaa, kukawa kwamba kuna maafa yoyote. Kuna watu saba ambao waliweza kufariki kwa sababu ya kuweza kuzama majini, lakini tunapoangalia katika upande huu wa Wajir tunaona mambo yamerejelea kama kawaida kutokana na mvua ambayo ilikuwa imenyesha, lakini kuna zaidi ya watu wengi ambao wameathiriwa, manyumba tofauti tofauti, maelfu ya watu, lakini msaada upo ambao umetokana na serikali ya kitaifa kupitia mashirika kama ya Red Cross na pia mashirika mengine ambayo yanashughulikia. Mwisho ni kusema kwamba serikali ya kitaifa itaendelea kusaidia pale iwezekanapo. Hakutarajiwi kuwa na mvua nyingi kwa sababu bado sasa mvua imeelekea upande wa Kilifi na kule upande wa magharibi, lakini tutoe tahadhari kwamba watu wasichukulie kama ni mzaha katika taifa kwa ujumla eti kwamba hakuna mvua, kwa sababu unaona kama jana kuna mama na mtoto waliwahi kufariki kule Kiambu, na pia kunaweza kuwa na mporomoko wa ardhi upande wa Murang'a. Ni muhimu tusisitizie hilo ili watu ambao pia wanaishi mle waweze kuchukua tahadhari pindi ambavyo tunaendelea kusherehekea msimu huu wa Krismasi. Pia hapa katika Wajir tunajua zaidi ya shule 80 zimeweza kuathiriwa na mafuriko haya, na ni kusema kwamba serikali ya kitaifa itashughulikia miundo msingi ya hizo shule, ndiposa tuhakikishe kwamba tunaporejelea masomo mwezi huu unaokuja wa Januari, kwamba hakuna mtoto yoyote ambaye atakosekana kwenda shuleni.
In a year, I've been here twice in February during drought, and Wajir happened to be the most affected during the drought. And today we are here. Wajir again is among those most affected by floods, but it's all by the grace of God. We have nothing to complain. Yeah, it's all through His grace and blessings that this has happened. We want to commend the work done by the county government. They have done a commendable job in responding to the effects of El Nino. They had done a very good job until the county government, the national government and other stakeholders came in. Actually, the secretariat that was formed responding to or mitigating to El Nino and its effects, that secretariat had what we call a multi-sectoral approach or multi-agency approach, where the relief efforts were done through various agencies. It was a combined effort. We had Red Cross engaging in this. We had WFP and other partners joining hands. We also had the Department of ASALs, who played a great role in ensuring that relief food has been supplied to the most affected counties.
Now, as a county government, we managed to attend to or purchase food that can serve 18,000 households, 10,000 of which have already been served and distributed, and the remaining 8,000 which is currently ongoing. We equally managed to distribute, along with partners, about 2,000 NFIs to, I mean, to 2,000 households. We equally managed to vaccinate close to 1,000 heads of animals, inclusive of all, and for thus far, but this is a process which needs to be trumped up. Equally, it's worth noting that the county government is currently distributing NFIs to the tune of, I mean, to serve about 11,000 households. And it is very important I mentioned that we are doing this along with partners. We appreciate the efforts of the national government. Were it not for the military and KDF, we will not be able to distribute food to some of the far-flung corners of this county, especially at the height of the floods, when they availed us some air assets to distribute to the marooned settlements of Wajir County. And now that the water levels have subsided, the rains have somehow, it hasn't rained for some days now, We hope that the worst is behind us, but that does not leave our preparedness in tatters. We will still try to dress up and improve, ramp up our efforts, particularly on disease surveillance and prevention matters and matters to do with the diseases. We will see what we can do as a county government to put in place the rehabilitation of critical infrastructure, as the numbers have been said earlier. And it is now worth noting that the efforts and support by the national government has and is and always critical, because we are serving one nation, one country. It is, yes, 47 government plus one at national level, 48 in total, but Kenya is one, and we are serving the same people across all these counties and the national government as well. So every support that comes our way, particularly from the national government, is profoundly appreciated.
Karibu, usikuje mikono tupu. We want to sympathize with the occasion of the floods that happened and the destruction that happened in this area. Tumekuwa na mawasiliano kadhaa leo asubuhi kabla ya kukuja hapa, na niwajulishe kwamba tumekuwa tukiwakumbuka na pia tukiwaombea. Na tulipokuwa tukija, mumesomewa yale mambo tumekuja nayo ya chakula, hata ya makazi. Pia tumekuja na madawa kadhaa. Tuna cartons 2,000, 2,528 cartons of assorted medicine that has been donated by the Kenya Defence Forces. So, tumekuja as part of a partnership. Tumesikia na tumeshauriana juu ya mambo kadhaa. DG, asante kwa kutualika hapa wakati huu. Tulipokuwa tukiongea hivyo awali, kama Secretary of the Cabinet, nimesikia mambo matatu ambayo nitapeleka mbele kwa sababu najua kuna shauri inahusu mambo haya ili itie mkazo. Ya kwanza imekuwa hii jambo ya barabara zimeharibika, infrastructure has been degraded, na tunajua sote the damage and the disconnect that happens when roads are damaged, and we have heard your request about the restoration of these roads to be fast-tracked. Ya pili, nimesikiza ya kwamba juu ya issue ya national grid, mambo ya stima, kwa maana bila stima kuna mambo mingi ambayo haiwezi kuendelezwa vitakavyo, na hayo nimeelewa. Ya tatu, nimesikiza juu ya ile jambo ya at the border, kuna mawasiliano ya biashara yanayofanyika kati yetu na majirani, na umeomba tafadhali kama hiyo border inaweza kufunguliwa, biashara ifanywe kitaratibu. Nadhani nimekuwa mwanafunzi mzuri na nimesikiza hayo mambo na nitayapeleka mbele, kwa sababu sisi sote tunajua hata kama ukiwa kwa serikali kuu na mambo yawe makuu, you are the totality of the sum of each of the counties. So when we think about Kenya, we think about it as the sum of the 47, and today we are in Wajir, and we are very glad to be here because the government takes a whole of government approach, and a whole of government approach inasema kwamba huwezi kwenda ukatekeleza kitu ukiwa peke yako. Inawezekana? Haiwezekani.